Amemezea mate kiti cha urais nchini Mwangi Wa Iria ameweka wazi kuwa bado yuko debeni kuwania wadhifa huo, akitupilia mbali dhana kwamba farasi ni wawili kwenye kinyang'anyiro hicho. Wa Iria ambaye ameongoza kaunti ya Murang'a kwa mihula miwili sasa, anasema ndiye mwaniaji wa kipekee kutoka jamii ya Wakikuyu kwenye kinyang'anyiro cha urais cha mwaka huu, na ana imani kuwa jamii hiyo haiachi mja wao kwa vyovyote. Tangu jadi eneo la Mlima Kenya limekuwa na mwakilishi kwenye kipute cha urais, ila mwaka huu ni spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi na Wa Iria peke yao ambao wameonyesha ari ya kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Gavana Wa Iria ambaye pia ni kinara wa chama cha Usawa kwa Wote anasema iwapo atachaguliwa kama rais wa taifa hili, basi ataifaa kila familia nchini kwa ng'ombe wa maziwa katika juhudi za kuimarisha hali ya uchumi nchini.
We are still on our mission of making sure that we participate and aggressively participate in this year's general election. The whole purpose of any party is to seek for power. And I want to underline the fact that Usawa as a party is out to seek for power. We are not, or we didn't create a party so that it can be a flower. We create a party because we want to participate in the democratic process of this nation, and ultimately we want to get power because that is the objective of any forward-looking party. So we have to demystify that. And I want to remind Kenyans that even if then my name is not a horse, I am contesting. In fact, I wouldn't want to be called a horse because me, I'm a human being. So I want to be very, very, very clear that it is not about William Ruto and Raila Odinga alone. I am in the list. And if anything, I carry the biggest basket of votes.